Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana kimefanya mkutano wa hadhara unaoelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, huku mkutano huo pia ukilenga kusikiliza changamoto za wananchi. Akiongea kwenye mkutano huo, mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi amegusia swala la mapato na ukusanyaji wa kodi wilaya Nyamagana kuwa kinara, huku mapato hayo kuwa chachu ya maendeleo ya miradi mbalimbali.
Diwani na wenye viti wa mitaa, hakuna kilichosimama. Nataka niwapeni picha kwenye masuala ya mapato, kwenye upande wa ukusanyaji wa kodi, kwa upande wa TRA katika kipindi cha miaka miwili chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Nyamagana kitaifa ni wilaya ya tatu kwa kukusanya mapato makubwa kabisa. Tumevuka lengo kutoka 70% mpaka kufikia 145%. Hapo vipi? Na fedha zilizopatikana, ninayo furaha kuwajulisha kwamba sisi Nyamagana ni wanufaika. Hivi ninavyozungumza, katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan cha miaka miwili peke yake, sisi Nyamagana tumepokea fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 200 kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati, kutekeleza miradi mbalimbali ya huduma za jamii, huduma za kiuchumi. Atapokuja mheshimiwa mbunge atawapitisha mradi kila sekta na namna tulivyofanya. Nimekuja kuwajulisha kwamba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyokamilika mwaka uliopita, Nyamagana tulifanya vizuri. Hivi ninavyozungumza, kwa idadi ya watu Nyamagana tunaongoza kuwa na watu wengi ukilinganisha na wilaya nyingine katika mkoa wetu. Idadi ya watu katika wilaya yetu wanakadiriwa kuwa watu zaidi ya 591,000, wakati huo wanawake ni zaidi ya 300 na wanaume ni zaidi ya 80. Hapa nimekuja na vitabu nimewaletea, lakini sio rahisi kuelezea kila kitu. Tumesha darevua kujua kata ya kwanza mpaka ya mwisho. Lengo letu tutakapoanza kupanga miradi ya maendeleo tuweze kupanga kwa kuzingatia idadi ya watu. Baada ya maelezo hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Asante sana mwenyekiti. Mandu hoye!
Naye mstahiki meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine Sima katika mkutano huo ameshukuru jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kuboresha miradi mbalimbali ya ujenzi wa shule.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Wengi wetu tutakuwa ni mashahidi hapa. Enzi zetu sisi tunasoma, dhamira yetu kubwa tulikuwa tukifaulu, tunatamani kwenda kusoma Mwanza Seko, tunatamani kwenda kusoma Pamba. Sababu kubwa aidha inawezekana ni majengo pia, maana mazingira nayo ni kitu kinachoweza kuchangia kwa mwanafunzi akaenda kufanya vizuri. Kata ya Mandu nadhani gorofa la kwanza katikati lilikuwaga hili. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza kata ya Mandu tumeenda kujenga madarasa ya magorofa. Mwaka 2020 mpaka 2023 zaidi ya madarasa 27 yameenda kujengwa. Madarasa haya yamegharimu zaidi ya milioni 700 yakiwepo madarasa ya magorofa. Watoto leo wanaotoka Mandu akiamua kwenda mjini ameenda kutembea, lakini sio sababu anaenda kushangaa gorofa. Gorofa liko kisiwani, mtoto anasoma kisiwani na shughuli nyingine zote anazozipata hapa. Tulichobakia ni uboreshaji tu wa miundombinu. Ndugu zangu, bali ya changamoto hii iliyokuwepo ya elimu, bado kuna uhitaji mkubwa wa shule yetu ya sekondari. Mheshimiwa Rais ni rais msikivu sana. Tulitenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya ambayo tulipata katika shule ya msingi Shigunga, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani tutakuwa na sekondari ya pili katika kata yetu. Ndugu zangu, haya yote hayaji kimiujiza. Shule zetu za msingi yamkini zimekuwa zikipitia changamoto. Shule ya msingi Nyakato ni shule ambayo ilijengwa mwaka 1961. Wengi wetu nadhani katika kundi hili yamkini inawezekana wakawa baadhi ya watu walikuwa kipindi hicho kwa wamezaliwa. Leo hii uboreshaji wa miundombinu, halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia baraza la madiwani, lakini kupitia kamisa wetu mheshimiwa mkuu wa wilaya, kupitia mheshimiwa mbunge, tumeenda kutenga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya uboreshaji wa shule hizi na shule ya msingi Nyakato na shule za msingi zilizopo katika kata ya Mandu. Tunaenda kuwa wanufaika wakubwa wa miradi hii ambayo tayari tumeshaenda kuainisha utengaji wa fedha hizi. Zangu, leo mimi nimesimama hapa kama diwani.
Maana wanamandu hamkuchagua meya, uongo kweli? Mlichagua diwani. Lakini kwa kifupi sana niongelee kidogo, nadhani mheshimiwa mbunge atapita aliongelee kwa mapana zaidi katika changamoto ambayo imekuwa ikitusumbua ndani ya kata yetu ya Mandu yenye mitaa 11, tunayo mitaa miwili ambayo imekuwa na changamoto ya maji. Changamoto ya kwanza iko katika mtaa wa Kisiwani, changamoto ya pili iko katika mtaa wa Shigunga. Maeneo haya yamekuwa yakikutana hii kadhia ya maji kwa muda mrefu na imepelekea wananchi kukutana na adha kubwa. Ndugu zangu, sisi kama watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunapoahidi tunakuja kutoa majibu. Leo tunapoongea hapa, wananchi wa mtaa wa Kisiwani, wananchi wa mtaa wa Shigunga, muda si mrefu tunaenda kupata huduma ya maji. Tayari chanzo cha maji Butimba kimefunguliwa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula ametoa ufafanuzi wa mapato ambayo yametokana na serikali ya awamu ya sita, jambo lililopelekea kuleta ahueni katika maendeleo ukilinganisha na hapo kabla.
Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuwa tunachaguliwa na leo tunazungumza miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani. Meya amesema vizuri, tulikuwa tunapata mapato ambayo yalikuwa chini, hayawezekani kutekeleza miradi ya maendeleo kwa nguvu. Nikianza na mfano wa sekta ya elimu, mstahiki meya amesema vizuri kuhusu Mandu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo zima la Nyamagana kwa miaka miwili peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 13 na milioni 637 fedha ambazo hazijawahi kuja hapa, na kati ya fedha hizo bilioni 6 na zaidi ya milioni 300 zimekwenda kujenga madarasa zaidi ya 302 kwenye shule zetu za sekondari, lakini zimejenga magorofa kwenye shule 13 ikiwemo shule ya Mandu Sekondari ambayo mstahiki meya amesema. Ukienda kata jirani ya Mahina, sekondari ya Mahina imejenga gorofa, na leo tunavyozungumza tumejenga bweni, na mpango wetu ni kuifanya Mahina sekondari kuwa ya kidato cha sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo haitoshi. Ukienda Igoma hapa jirani Shamaliwa sekondari, lakini haitoshi, zaidi ya kata 10 madarasa na shule 13 za mfano wa gorofa na magorofa zaidi ya 2 mpaka 3 yamejengwa kwa zaidi ya madarasa 300. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, kwenye sekta ya elimu ya msingi zaidi ya fedha shilingi bilioni 4 na milioni 300 hivi tunavyozungumza, ndani ya miaka miwili peke yake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zimejengwa shule 2 mpya za msingi, zinaendelea shule 4 za msingi, tumejenga shule 2 zingine za msingi kule kata ya Buhongwa, na hivi tunaendelea tena na kata ya Mandu. Mheshimiwa Meya amesema, na nikuhakikishie mstahiki meya umesema sekondari tutaongeza nguvu, tunaongeza sekondari nyingine mpya hapa kwa zaidi ya milioni 580. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi tukizungumza elimu hawaichukulii uzito, na ndio maana hata wenzetu wakija kwenye mikutano hawaongelei matokeo, hawaongelei ubora na miundombinu tulionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeingia hapa Nyamagana kwa miaka hii miwili peke yake, wakati Daktari Samia Suluhu anaingia madarakani, tulikuwa tumepokea shilingi bilioni 2 na milioni 900 peke yake kwenye sekta ya elimu. Leo tunapozitaja bilioni 13, ukienda Nganza, ukienda Nsumba, ukienda Pamba, ukienda Mwenge na maeneo mengine yote kwenye jimbo zima, sekta ya elimu imefanya kazi kubwa, na hiyo imepelekea shule zetu kuwa na matokeo bora zaidi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze kwa sababu umesimamia, na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza ndio kinara wa sekta ya elimu, kuanzia miundombinu mpaka matokeo.
Sambamba na hilo, baadhi ya viongozi wa chama waliohudhuria katika mkutano huo wamezungumzia swala la uwekezaji wa bandari na kufananisha uwepo wa bandari katika nchi jirani zilivyokuwa kiuchumi na kutaja uwekezaji huo pia utakavyoinua uchumi wa Tanzania.
Ndugu zangu, ni mambo mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa mbunge. Swala la bandari ni ajenda ya CCM. Anayetaka kutuuliza atuulize sisi, na sisi ndio tunayo ilani ambayo inasema kwamba kutakuwepo na maboresho ya bandari zote Tanzania nzima.
Mbunge amezungumza hapa. Kwa nini wenzetu Uganda vitu ni bei rahisi, Dar es Salaam vitu ni bei ghali? Kwa sababu kuna nchi zinaitwa landlocked country, nchi ambazo hazina bandari, zenyewe zimepewa punguzo ya kodi ya ununuzi wa mizigo. Kwa hiyo ndio maana wenzetu hata kusafirisha kwa ndege bado bei yao inakuwa chini, kwa sababu wana kodi ambayo wamepunguziwa. Sisi bandari yetu ya Dar es Salaam itakapokamilika, tunakwenda kufungua uchumi wa Mwanza kama mbunge alivyosema. Mzigo pale utafika. Mliofika Dar es Salaam mtanisaidia, ambao tunapanda boti zingine kwenda Zanzibar, au mtu anayepita na ndege, au ambaye tuko Dar es Salaam ule ukanda wa Coco Beach wote ule kwenda mpaka Ikulu, utaona jinsi meli zaidi ya 500 zimepaki, hakuna sehemu ya kushusha. Mitambo tulionao ni midogo, ufanisi hakuna, hatuna teknolojia. Leo mpuzi mmoja anakuja anasema bandari imeuzwa. Haya, twende ukatuonyeshe tuliyemuuzia ni nani na tunamuuzia shilingi ngapi? Nachotaka niwaambie Watanzania, tusiwe wepesi wa kudanganywa. Sisi wenyewe ardhi ya Tanzania ni mali ya rais. Ardhi ya Tanzania ni mali ya rais. Ukisoma sheria ya ardhi ya mwaka 1999 inamtambua rais kama landlord, ndiyo mwenye ardhi yake. Hata sisi wananchi wa Tanzania hatumiliki ardhi, tunaita granted right of occupancy. Kwa Kiswahili chake ni nini inaitwa? Sijaelewa. Granted right of occupancy ni sehemu unayothibitishwa na serikali kukaa kwa muda ambao umepangiwa. Ndio maana hati zina mwaka. Kuna hati na miaka 33, kuna hati na miaka 66, kuna hati na miaka 99. Utakapomaliza muda wako unarudi tena serikalini kuomba. Sasa kama Watanzania sisi wenyewe haturuhusiwi kununua ardhi ikawa ya kwetu yote yote, leo unasema bandari ameuziwa fulani, huo ni uongo mweupe. Na yule mtoto mimi namjua kwa uongo, yule mtoto kwa kweli mimi nimesoma naye, sisemi uongo. Anayeongea yote siku zote yeye huaga kazi yake ni kuhakikisha kwamba anadanganya. Sasa mimi nimepanga kwenda naye mjadala popote atakapo yeye, iwe ni kwenye radio station, iwe ni kwenye TV, iwe ni kwenye mkutano wa hadhara. Na ameitwa mara nyingi, anakimbia, njoo kutane na bega uso kwa uso, hataki, kwa sababu anajua jinsi nilivyo. Ukija kwa kuchuchumana, chuchumana wewe. Ukija kwa kuruka na ruka na wewe. Ukija kwa kupana, pana wewe. Na wanaoendelea kudhihaki na kumtukana Mheshimiwa Rais na kukejeli, tunasema na tunawapa pole sana. Sisi kama CCM hatutavumilia.
Katika hatua nyingine, wananchi wakatumia fursa hiyo kueleza kero zao kwa viongozi hao.
Na mimi naitwa Ramadhani Salim Mgunda, nina nyumba yangu iko hapo mjini Sahara, inaitwa Bugando Mission, lakini nimepewa hati miliki ya makazi na biashara, lakini sina njia ya kuingia na kutoka, in and out sina. Kuna watu wawili wamejenga kuta zao mbele katikati ya barabara, Zimbabwe Guest House na benki na posta office ya Pamba Road. Nimeandika barua zaidi ya 20 wote, hata wewe mkuu wa wilaya bila shaka na barua yangu nayo na mkurugenzi anayo. Naomba nibadilishiwe, badala ya kuwa na hati miliki ya makazi na biashara, niwe na hati miliki ya makazi tu. Kuna kichochoro ambacho sasa ikifika saa 2 unashindwa hata kupita, kinatisha na ni kichafu.
Asante. Asante sana mzee Mstahiki Meya. Yupo kata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mzee nyumba yake iko kata ya Pamba na barabara hiyo unayoongelea ni iliyoko katika ukuta wa posta ya zamani. Ukuta ule of course pale kuna barabara ambayo inaenda kutokea mtaa wa pili Zimbabwe, lakini kwenye master plan yetu ya mji barabara ile ilikuwa ni finyu. Kwa hiyo kipindi cha nyuma engineer waliwahi kwenda pale kufanya uthamini kama inaweza ikafunguliwa njia ile kwa ajili ya kuweza kutengeneza tija katika kaya hizo. Barua hizi zimeshafika kwa mkurugenzi na mimi alinipa nakala. Tulikuwa tunasubiria utekelezaji wa master plan wakati tunatengeneza barabara, njia ile pia nayo tuweze kuifungua. Kwa hiyo
Tayari kesi yake ipo tunayo.
Sasa mzee labda anataka kujua ni lini au ni muda gani ambao asubiri, kwa sababu ni mzee.
Ninalipa 202,000 kwa mwaka. Sasa nalipia kwa nini? Kabla hujatengeneza hiyo, naomba nirudishiwe kama wenzangu walivyolipa 45 milioni elfu.
Haya, mzee wangu umeeleweka. Changamoto yako imeshaanza kujulikana na inafahamika kwenye serikali. Mzee wangu, tarehe 20 mimi mwenyewe mwezi huu, kesho kutwa tu, mimi mwenyewe kwa kuongozana na mkuu wa idara ya mipango miji tutakuja kwako nyumbani saa 2 kamili tutafika. Andaa vielezo vyako vyote, na sisi tutakuja na michoro yote, tutakuja na ramani yote, tumalize jambo letu, jambo lako mzee wetu.
Mimi kwa jina naitwa Benjamin Meliki, natokea kata ya Mhandu, mtaa wa Temeke. Tuna kero ya muda mrefu katika ardhi yetu. Tumekuja kudhulumiwa na taasisi ya Islamia Foundation. Toka tumelalamika, kila tukipewa barua za serikali kuu, lakini hazitendewi kazi. Kila unapoenda, iwe kwa mkuu wa wilaya, iwe kwa mkuu wa mkoa, mpaka zinatoka barua kutoka ofisi ya rais, lakini hakuna kitu kinachofanyika. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba kuna nini, na mpaka sasa hivi tumekuja hapa, tunakuja kuambiwa kubomolewa nyumba zetu, na barua zote tunazo.
CCM oye! CCM oye! Mstahiki Meya wa jiji la Mwanza, wewe ndio una wataalamu pale wa ardhi. Naomba hizo document uziwasilishe hapa. Mstahiki Meya, hebu karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli changamoto hii iliwahi kufika, lakini ilikuwa mahakamani. Changamoto ilikuwa mahakamani na nadhani hukumu ilitoka kama sijakosea, eh? Hukumu ilitoka, maana ilikuwa shauri ilikuwa mahakamani, kwa hiyo sisi hatukuwa na uwezo wa kuliingilia kipindi hicho. Kwa hiyo hukumu ilipotoka, nadhani ilitoka na haya majibu. Kwa kuwa nyaraka zimeletwa hapa, basi tunaweza tukaanzia hapo, lakini shauri lilikuwa mahakamani na ruling ilifanyika na majibu yalitoka. Nashukuru sana.
CCM oye! Kaka, chukua namba ya mstahiki Meya.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.